Kwenye maisha ya mahusiano na fedha inabidi wewe mwanaume kweli kweli, kwa sababu ni mtu ambaye ameshamaliza mambo yote, amefocus na maisha, anajua kitu gani anachokihitaji kwenye maisha yake. Mwanamke anapenda umjali, umpe pesa, eh? Sio mpaka umuombe akuombe. Amka tu, labda umepiga mishindo yako yote, mtumie pesa, mtumie 200,000, mtumie 300,000, mtumie, usisubiri akuombe. Wewe mara ya mwisho kumtumia mwanamke wako lini pesa? Mimi leo nimemtumia mwanamke wangu pesa. Tazama. Hii shilingi ngapi? Hii ni laki. Na amenipigia simu, ameniambia hela ya nini? Nikamwambia no, itumie, nimekutumia tu mpenzi wangu. Labda unaweza ukaiongezea kwenye usafiri, ukaweka mafuta, whatever.
Yes, location ni Tabata na hapa ni Tabata Kinyerezi, moja kati ya mastaa ambao pia wameweza kushuhudia ndoa ya Bi Shamsa Ford ni pamoja na ndugu yetu Chris Mziwanda. Upoaji umezingatiwa na upoaji tumeliangalia sana.
Yeah, kabisa. Actual appearance ni kitu ambacho siku zote waga tuna consider tunapokuwa tunatoka. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, tumeshazoea kujipooza, kupendeza wakati wote.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana. Wewe umeplay part gani? Uko upande upi wa Shamsa Ford au wa ndugu yetu Mlilo?
Binafsi wawili hawa ambao wametoweza kutujumuisha leo, wote mimi ni familia yangu, kuanzia Shamsa Ford mpaka Mlilo. Shamsa Ford nimejuana naye almost miaka 8 nyuma sasa mpaka kufikia leo, kuachana na kazi ambazo tunashirikiana za usanii, za sanaa, lakini amekuwa ni mwanafamilia, tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo tofauti tofauti, matukio tofauti tofauti ya kijamii. Kwa hiyo Mlilo nimejuana naye mwaka jana, lakini ni kama tumejuana naye miaka na miaka nyuma. Naye pia tulikuwa tukifanya naye kazi pamoja. Yeah.
Ukisikia watu wanasema kwamba ndoa ya Mlilo na ndoa ya Shamsa ni ya mchongo, labda pengine wanatumiana ili vitu vyao viende mjini, kwa maana kwamba brandi ziendelee kuwa kubwa zaidi. Wewe unalizungumziaje kama mtu wa ndani na mtu wa karibu zaidi?
Mimi sidhani kwa Shamsa Ford anaweza akawa anapita kwenye hiyo misingi sasa hivi eti kuangalia eti bwana inabidi ni date na mtu fulani ili mradi kwenda mjini au ku extend labda ile fan base yao na nini. I don't think kama Shamsa anaweza kufanya hivyo, ameshamaliza. Unajua mpaka wawili wakafikia hatua ya kusema tulasimishe mahusiano yetu, maana yake ni wamemaliza. Sio watu tena ambao wanaweza kawa wanachungulia chungulia vitu chini, labda bado hawajamaliza, bado na mambo mengi. Ni watu ambao wameshamaliza vitu vyao, na ndio maana ameweza kuongea lugha moja, bwana tulilasimishe ili tuwe sasa kama rasmi mume na mke. Speaking of Mlilo, Mlilo ni mhangaikaji. Mimi namjua Mlilo anauza mayai Tabata anauza mayai, bwana vipi nikuletee tray, I mean crate ya nini, tray ya nini ya mayai, kwa sababu mimi na ofisi ambayo inahusika na vinywaji na chakula. Kwa hiyo hata mayai pia nilikuwa nikimsupport mara kadhaa. Yeah.
Tutegemee pia Chris Mziwanda, labda pengine tutacheza humo kwenye karia hii ambayo pia na sisi tu
Yeah.
nasikia sikia za ndani pia.
Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitubariki na sisi, mimi na mpenzi wangu tutafikia. Ujue ndoa ni hatua ya baraka. Ndoa ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni jambo la heri kulifanya. Unakuwa umejitoa kwenye ukanda wa ujana, sasa umejiweka sasa kwenye family person. Wewe ni mtu ambaye unaamka, inabidi uzingatie misingi ya familia, wamelalaje, wameamkaje, watoto na nini. So ni nafasi au ni stage ya ukuaji, ninaweza nikahesabu hivyo.
Okay. Sawa, ni hatujawahi kuexpose mahusiano yetu kwenye mitandao, mara nyingi ni kimya kimya, tunaona tu mshikaji wetu Chris Mziwanda yupo na nini, shemeji yetu kwenye mitandao kule tunampost lini? Na ni star ama sio star?
Siwezi nikasema chochote, lakini ninachoweza kusema mahusiano ni ngazi kubwa au ni kivuko cha yani tukikosea kwenye mahusiano tumekosea ndoa. Tumeingia kwenye shimo ambalo yani I don't think kama kuna mtu anaweza akakutoa kwenye hilo shimo. Kwa hiyo mimi maisha yangu napenda privacy most than kupublish vitu vyangu, mahusiano na nini. Nishapokea disappointments nyingi, nisha experience disappointment nyingi kwenye mahusiano. Kwa hiyo sio mimi tu, nimesha experience hata watu wangu wa karibu, wasanii wenzangu wamekuwa wakiexpose mahusiano yao, at the end of the day watakuja kupata mahusiano mengine. Kwa watu, jamii iliyotuzunguka inatujaji kwamba hawa hawajatulia, kumbe ni kwenye namna tu ya kujitafuta kumpata yule mtu ambaye ni sahihi. Sijui unaelewa.
So yeah, mwanamke wangu yupo.
Na ni star, si ndio? Ama sio star?
Mwanamke wangu yupo kaka Roja.
Kaka, nilikutana nayo ingawa pia ikwenda viral sana kivile, nikaa najiuliza kuna clip moja nilikutana nayo ilikuwa ni WhatsApp, lakini haikwenda sana kwenye mitandao. Nikasema kwa nini haijaenda kwenye mitandao? By the way, leo tumekutana na wewe mhusika mkuu, labda pengine tunaweza kuweka hii clear na Watanzania na mashabiki wazuri wa Chris Mziwanda ambao pia nafuatilia vizuri sana career yake watafahamu. Nikutana na clip huko na Feza Kessy, na ni sehemu ambayo ni private, mmejifungia somewhere. Nikasema hey, mbona ghafla sana mambo haya? Mbona hongera kaka.
Tumejifungia wapi?
Somewhere na nini mkienjoy. Ni kwanza nilizoom nikasema huyu atakuwa Feza Kessy kweli ama au anatudanganya? Nikamzoom tena vizuri. Nikasema ni yeye bwana, haiwezekani kwa sababu alionekana kama kibega fulani hivi kinaishia mwishoni. Bwana. Uko vizuri kaka, hongera bwana. Kutoka kwa Harmonize
Ah, no, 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 no bro, unanikosea bana.
mpaka
Actual Feza ni dada yangu, yeah. Ni mtu wangu wa karibu ambao tunashirikiana kwenye misingi ya kikazi. Yeah, kuna project ambayo siwezi kusema ni ya namna gani, itakuja hivi karibuni, na yeye pia akiwa kama mshiriki na mimi pia nikiwepo ndani ya hiyo project.
sasa ndio mkumbatiane hivyo.
Hamna, hakijawahi kutokea kitu kama hicho. Ni mtu
Lakini ni ile clip iliyosambaa ilikuwa ni yeye, si ndio?
yeah, tulikuwa kwenye tulikuwa club, kuna club ipo Masaki. Ni washikaji, so I don't think kama kuna kitu kibaya ni mimi nikatoka na rafiki labda club whatever kwa ajili ya enjoyment, ni vitu vya kawaida.
Tunakumbatiana ruhusa nini? Tunaruhusiwa kumbe.
Hamna bana, hamna kitu kama hiko bro. Hamna.
Lakini ni mwanamke mzuri, si ndio?
Yeah, she's a good person, she's a good person. She's smart, ana akili kubwa, ana mawazo chanya mengi. So yeah, ni mtu sahihi, ni mtu mzuri.
Okay.
Yeah.
She's single, sio?
Ah, si nashindwa kuzungumzia status yake.
Ni si mshikaji wako lakini.
Yeah, ni mshikaji wangu ila kuna vitu vingine anavifanya vinakuwa privacy, kwa hiyo hawezi akanishirikisha, ila I don't, labda atakuwa na mahusiano ambayo mimi siyafahamu, lakini ni mtu mzuri.
Kwa muda mchache ambao umekaa nao Chris, kama Chris ukitambiwa kwamba mzungumzie Feza Kessy kwa namna ambayo kwamba bana kuna mwanaume anamuhitaji. Kuna mwanaume anamuhitaji, anafaa kuwa kwenye mahusiano ya namna gani? Feza Kessy ni mwanamke wa namna gani?
Okay. Feza ni mwangaikaji. She's a risk taker. Ana uwezo akasacrifice kwa ajili ya jambo lake lolote ile ambalo linakuwa lina manufaa na maslahi kwenye maisha yake, anaweza kalifanya. Feza sio msichana, Feza ni mwanamke, Feza ni mama, eh? Ni mlezi. Kwa hiyo upeo wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa mwanaume ambaye labda atakayetaka kujiengage kwenye maisha ya mahusiano na Feza, inabidi awe mwanaume kweli kweli, kwa sababu ni mtu ambaye ameshamaliza mambo yote, amefocus na maisha, anajua kitu gani anachokihitaji kwenye maisha yake, ana mtoto anamtazama, familia kiujumla inamtazama yeye kama mama, kama baba. So yeah, ni mtu ambaye ana misingi yake, ana serikali yake ambayo sidhani kama mtu yote anaweza akaingilia kirahisi rahisi. Lazima kuwe kuna protocols, kuna misingi ambayo inabidi mzungumze lugha moja. Yeah.
Chris Mziwanda anahitaji mwanamke wa namna gani kwenye maisha yake?
Binafsi nampenda rafiki ambaye tunaweza tuka connect, tukawa kitu kimoja, tukazungumza lugha moja. Napenda very understanding person, mtu ambaye naweza nikamwaga bwana, naondoka kujoin na marafiki, naenda kwenye vikao vyangu binafsi labda I mean, vya kibiashara. Napenda nielewe, sipendi mwanamke ambaye ana wivu mwingi sana kupitiliza. Napenda tu tuelewane. Kwa hiyo hiyo yote tutaiweka kwenye category ya urafiki. Ukiwa na rafiki vitu vyote vinaenda sawa. Nakuwa na uhuru na wewe, naweza nikajiexpress kitu chochote kwako na tatizo, either na tatizo lolote labda ya kimwili, ama na tatizo labda la changamoto tu yoyote ile kwenye maisha ya mwanadamu, yani napenda tu tuwe tunaelewana.
Sawa, najua uko kwenye mahusiano.
Na mwanamke wako pengine labda mnaweza kama mnapendana na nini vile. Wanawake wanahitaji nini? Najua mapenzi unajua vizuri sana Chris Mziwanda, najua unasumbuliwa na wanawake wakati mwingine hata DM na nini kutokana na muonekano wako na usawa.
Sure. Kwanza inabidi tujue mwanamke wanasema ni kiumbe dhaifu, lakini mwanamke sio kiumbe dhaifu, sawa? Mwanamke anapenda kudekezwa, mwanamke anapenda umjari, eh? Mwanamke anapenda messages za asubuhi na usiku. Wanawake wanapenda kumbato la faraja pale wanapokuwa wanapitia vipindi vigumu kwenye maisha, wanapitia changamoto kwenye maisha. Mwanamke anapenda umjali, umpe pesa, eh? Sio mpaka umuombe, akuombe. Amka tu, labda umepiga mishindo yako yote, mtumie pesa, mtumie 200,000, mtumie 300,000, mtumie, usisubiri akuombe. Kwa mwanamke naweza nikamchukulia kama mfano wa yai. Ni yai ambayo yani ni kitu ambacho kinataka kidekezwe kwenye mantiki ya kwamba ya umakini, kwa sababu likidondoka yani shughuli imeisha tena. Kwa hiyo sijui nisemeje, mimi binafsi ninayo mapendo, ninao mapenzi ya dhati kabisa na kiumbe chochote kinachoitwa mwanamke. Yani I don't know how I can express it, ila mwanamke ana nafasi kubwa na mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya mwanaume yoyote nyuma. Ukimpata mwanamke sahihi, mwanamke ana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Chris Mziwanda swala la kutuma miamala kwa mpenzi wake ni swala la kawaida, kwamba hata asipoombwa pesa yeye anatuma.
Of course, sasa si mwanamke wako, kwa nini usimjali kakaangu? Wewe mara ya mwisho kumtumia mwanamke wako lini pesa? Mimi leo nimemtumia mwanamke wangu pesa. Tazama. Hii shilingi ngapi? Hii ni laki. Na amenipigia simu, ameniambia hela ya nini? Nikamwambia no, itumie, nimekutumia tu mpenzi wangu. Labda unaweza ukaiongezea kwenye usafiri, ukaweka mafuta, whatever. Kwa hiyo tumeumbwa kuwajali. Ile yani mimi napendaga kusema mwanamke wangu ni malkia wangu. Mimi anifanye niwe mtumwa wake, anitume vile anavyotaka yeye. That's it.
Okay.
Yes.
Bwana mfano wa kuigwa sana bwana Mziwanda.
Yes, wale ni malkia, inabidi wasujudiwe kaka. Kwa nini watu wanawatesa wanawake? Watu wanawapiga wanawake, kwa nini? Unajua wanawake wana upendo wa ukweli. Akiumia unaona kwenye macho anaweza akalia. Yaani kwa nini watu wanaumiza wanawake? Nachukia sana mwanaume ambaye anamcheat labda mwanamke mpaka anakuja kurecognize. Nachukia mwanamke ambaye labda mwanaume ambaye labda wanawatumia vibaya wanawake, umeelewa? Wanaingia kimwili, wanalipa pesa. Kwa nini mnafanya hivyo? Yaani ni vitu, oh shit. Sifurahishwi na baadhi ya wanaume wanavyowafanyia, wanavyowatreat wanawake zao at all.
Uoni kwamba utapata changamoto sana kwa wanawake wa kukusumbua kwa good care ambayo pia wewe umeionyesha kwa mwanamke ambaye umemwelezea hapa unavyomjali, miamala na nini, swala la kawaida.
Kupata inconvenience kwa wanawake ni swala la kawaida.
Kwa hiyo wewe unasumbuliwa sana na wanawake.
It's a normal thing, siwezi nikajaribu labda kuidadavua yani kwa undani kama nasumbuliwa na wanawake, natongozwa sana. It's a normal thing, tumeshazoea, umenielewa? Kikubwa ni to an individual yeye kujua kitu gani anachokihitaji kwenye maisha yake, kitu gani au ni mwanamke wa namna gani anayehitaji kwenye maisha yake, kwa sababu kama nika entertain eti kila mwanamke ananitongoza na mimi, alafu mimi nakuwa na accept, maana yake nakuwa najiumiza mimi tu. Nashindwa kujua nani anakuja kwangu kunitumia au anakuja kwa ajili ya mapenzi ya ukweli. You get it? Kwa hiyo mimi tayari ni mfalme wa upendo. Mimi napenda mapenzi. Sasa loving thing is a process thing. Yani inabidi iwe na hatua, procedures na nini. Haitakiwi kuexist tu bwana nakupenda nakupenda pia, haitakiwi kuwa hivyo, umenielewa? Kwa hiyo nahitaji muda mwingi sana wa kumstudy mwanamke wangu, yeye kunifahamu, kujua weakness zake, mapungufu yake yote inabidi niyafahamu. Mimi pia ndo tunaenda kuibuild sasa ile bond ya friendship mimi na yeye.
Okay. Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.